Assalamu alaikum warahmatullah. Hapa tumependa safarini kuhudhuria darasa alasiri kwa mara ya kwanza. Kaida yetu sisi hudhuria magharibi, baada ya iftari tukaonana tukazungumza, lakini kwa ajili ya kutunga siha tumeona tuende mapema tuate darasa Anisa, ambayo darasa kubwa sana, lakini tumeona tuwe hapa tupate kupumzika na tuendelee darasa. Tukimaliza kutabaruku tupate kuangalia haraka nyingine, tuende zetu Malindi, kuna darasa zake za ngojea. Kesho ni Watamu, kesho kutwa ni Malindi, kisha kuna na Badru. Sisi huisha usiku wa Badri kule, huwa ni usiku mkubwa tangu saa 3 usiku mpaka saa 6:30 usiku. Huo ni mawaidha mbalimbali. Na hapa Mnarani tangu tulipoanza kuya tarikhi ni hini hini mpaka sasa zaidi ya miaka 50. Hapa tangu msikiti ukaliwe mtoto wa Makuti kuliko kumewekwa khitami, usiku wake ni hunu, na sisi tukitoka Mambrui na wazee tukia kuhudhuria katika khitami. Baada ya darasa kule Mambrui, Saida Shara huondoka, tukaingia hapa saa 1 saa 2 tukafuturu, tukaswali tarawehe na khitami, tukarudi Mambrui. Ilikuwa ndio kaida tarehe kama hini zaidi ya miaka 50. Msikiti uliopatikana alhamdulillah kuliendelea kidogo, kisha ghafla ukashangaa. Na msikiti tarikhi yake ijulikana, na hata ukapatikana hata ukasikilia hapa. Na sisi alhamdulillah tulijaliwa ni wenye kushirikiana mpaka msikiti ukapatikana huno. Lakini hatukuata kutoka hapa kwa ndugu yetu almarhum Sheikh Ali Muhammad Shaush, alikia hata kama khitami hakuna mwenye mufuturu hapa, tukawakia kufuturu. Kisha baada yake tukafikiria kufuturu tu haifai. Baada iftari huyo msikitini tukaonana na watu robo saa nusu saa, tukawasalimia tukaelekea. Tumebadilisha mpango, tumefanya alasri, na sio kila mwaka itakuwa ni alasri, ikitokea dharura itakuwa alasiri. Mpango wetu ule, lakini alhamdulillah tuendelea na tumekwenda tumesikia mpaka hapa, na darasa iko kama hini, na hizi darasa kazihimizwe sana, sababu ndio matunda ambayo kwamba hutoyapata ila mwezi wa Ramadhani. Huna kazi yote, uketi msikitini utasikia darasa, uketi msikitini utapata itikafu, uketi msikitini utapata mengi ambayo kwamba kuliko kwenda kuketi barazani upoteze wakati wako. Lakini nafsi yako, maana shetani amefungwa, lakini nafsi haikufungwa. Hukubabaisha, ina haja gani ya darasa bwana? Madarasa kila siku maneno ni hayo kwa hayo, si hayo kwa hayo, utasikia maneno mengine maisha yako yasikia. Lakini shetani ndio hukubabaisha. Tuhudhurie darasa kwa muda uliopangiwa, tuonane watu wa Mnarani katika Masjid Taqwa. Hapa ilikuwa aya ya kufasiriwa si mwanzo la uksimu, ni alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Hii ndio mwanzo nataka ifasiriwe. Hii ni sura yenyewe, kuna Surat al-Balad, sura ya Mui, ai sura ya Makka. Makka ni mji mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ameuapia, lakini kiapo cha Mwenyezi Mungu ni kinyume cha ziapo tu sisi. Hapana, la uqsimu bihadha albalad, la sio uqsimu bihadha albalad, na hapa kwa mwihuno, maana nitafanya sio nitaapa kwa mwihuno, maana kama kwamba sio nitaapa kwa mwihuno, au kwani siapi kwa mwihuno kwa nafi, kwa sababu kutukuza ile mu albalad. Maka kuna albalad والتين والزيتون وطور السنين وهذا البلد الأمين. بلد na ingawa watu wa Mambrui wamefanya biladi ni kwao, lakini baladi hasa ni Maka, na ni mji ambao kwamba una sharafu kubwa kwa Sayyidina Ibrahim na Ismail. Na bila shaka tumeelezwa yatalikiana na Maka.
Sasa tuingie hapa hapa sababu tupate faida zaidi. Mwenyezi Mungu alimweleza binadamu, laqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu tumemuumba asumbuke. Mwenyezi Mungu hakujalia riziki yako keti nyumbani uetewe riziki yako. Sumbuka na yeye akusaidie, nenda mbio na Mwenyezi Mungu akusaidie. Inna Allaha ta'ala yuhibbu an yara 'abdahu taiban fi talabi alhalal, Mwenyezi Mungu hupenda kumwona mja wake husumbuka kuzengea halali. Kuketi tu ngoje riziki uetewe hupati. Sayyidina Umar bin Khattab aliingia msikitini kakuta kikundi kimeketi kule, akaenda msikitini huona wako munani nyinyi, kama nahnu almutawakkiluna, sisi tumetawakkal sisi. Sayyidina Umar kama antumul kusala, nyinyi wazivu. Mwalisikia kwa mbingu hunyesha mvua ya dhahabu hata mkaingoja. Mutawakkiluna ni wapi? Ni wale wenye kushika jembe wakalima wakatia mbegu, sasa watarajia kutatoka nini? Ndio tawakkuli hiyo. Ama keti tu nyumbani na ngoja nietewe, si mutawakkiluna. Na pengine hufanyi kazi enda kuwahitajia watu, Bwana saidia, maisha mazito, wewe ndio mbaya kabisa. Umeingia katika mlango wa kuomba, na hakuna mlango mbaya katika sharia kama kuomba. Law ta'lamuna ma fil mas'alati ma masha ahadun ila ahadin yasalu shay'an. Leo moyo ukorofi wa kuomba, hakuna mtu akwenda kumwomba mtu. Kutawakali hakika ni kusahau binadamu ukamkumbuka Mwenyezi Mungu. Ukifanya kazi umetawakali, uketi msikitini umetawakali, humuhitaji mtu. Kitu kimekuilia kwa bila istishrafi, hukodolea mato, umetewa basi ile baraka tukua. Lakini mambo ya kwenda ni makosa. Hata ulama wengine wakwambia, wajua sasa fulani ndio saa yake ya kula, atuenda kumsalimia ili akupe chakula. Mwenyewe kama siradhi chakula kile hakifai. Ngana saa 7 dhuhuri malanti, assalamu alaikum, karibu Sheikh Abdul Qadir. Pale. Umemwendea mtu saa ya kula, karibu karibu karibu, basi wewe umekwenda kuvamia. Man dakhala baita ahadin bighairi da'wa dakhala mughiran wa kharaja sariqan. Umeingia mahala wewe hukualikwa, umekwenda kushambulia na ni mwizi, umekwenda kuiba. Mpaka nyumba zile zilizowekwa ndani ya Qur'ani, min buyuti abaikum wa buyuti ummahatikum, zimetaika nyumba maalumu waweza kwenda kula, hata kuvamia hasa kwa babako, kwa mamako, kwa ndugu zako, kwa maami zako, kwa makhalati zako, kwa umetaa nyumba maalumu. Au ma malaktum mafatihahu, mtu ambaye kama funguo umeshika nyinyi, ni mtu wako, ni mwanafunzi wako, ni mtu ambaye kwamba umeatia wewe kumwangalia. Au sadiqikum, sadiq, ule mtu ambaye mna usafi wewe na yeye. Sadiq maanake yeye hakudanganyi, wewe humdanganyi. Sio rafiki wa upande mmoja. Wengi ni rafiki wa upande mmoja. Huku hakuna neno kwetu, kwako hangii hata siku moja. Wewe siku zote enda kwao, huyu mtu wangu bwana, hata kitonalika mimi nikienda nyumbani kwetu. Hapana, ni sharti na wewe upate ukubali kutolewa, kama ukubali kwenda kuvamia. Usifanye ni shekhe sana ati mimi nimekwenda kunini la, au kazungumza kama leo kwambia yako yangu yangu hapana fikiri. Chako ni changu, lakini changu hukipati. Chako ni changu, lakini changu hapana fikiri. Sio katika itekanayo. Marafiki ni wale ambao kwamba tajaubi, yeye atakuwa kwako, uende kwake, muaminiana siri, waweza kwenda. Ama kuingilia tu majumbani wakati wa magharibi ya Ramadhani, hata kwenda kumwangalia, au watu ambao alikuwa futari na wewe kwenda ukaingiza, labda ameghafilika, yeye masaa yake yake hanisahau mimi. Wewe mbona umemsahau ya mwalika hata siku moja? Hela jaribu na siku moja umwalike siku moja tu, ndio nyumbani ule. Pengine haijui kama yeye uko mnarani hapa, nyumbani kwa fulani wapi? Humuone kupitia huku. Wapi? Asi nyumba yake hasa sijui, lakini mara nyingi akuswali magharibi humuone kelekeo upande huu. Wewe mashallah. Kwa sababu hiyo binadamu atakasumbuke kutafuta halali. Taiban fi talabil halal. Usumbuke. Man bata kala min amali yadihi bata maghfuran lah. Ukilala umefanya kazi mkono umechoka, husamehewa madhambi yako. Inna min adh-dhunubi dhunuban la yukaffiruha illa sa'yu fi talabi alhalal. Kuna miongoni mwa madhambi hayafutwi ila kuzengea halali. Izengee halali kwa njia ya halali. Ndio ile tukwamba hizi aya laqad khalaqna al-insana fi kabadi, katika kusumbuka. Watu wamesumbuka ndio wakasikilia huku. Huku si hakuna binadamu. Binadamu ikiwa Nabii Adam ateremka India, ikiwa Nabii Hawa, mama yetu Hawa amezikwa Jidda. Nyinyi mlisikia nini kufanya nini? Ni ulimwengu ndio ulioleta huku. Wenye kutafuta makulima, wenye kutafuta afia, wenye kukimbia zita, ndio tukasikilia tukaenea ulimwengu mzima. Tusumbukeni kuzengea halali. Hapa tumwambiwa alam naj'al lahu ainaini, hatukumjalia binadamu una mato mawili. Mato ni mawili, Mwenyezi Mungu ajalia mato mawili. Kwani asijalie ito moya? Sababu mato husaidiana katika adasa, husaidiana katika nguvu, husaidiana. Siku ito moya halifai, hufaa. Kisha mato mawili ndio pambo la binadamu. Maanake uzuri wa binadamu uko ndani ya mato. Leo Mwenyezi Mungu atujalia sisi binadamu tukana ito moya tu hapa juu la pua basi. Tuko tukitekesha sisi. Basi ito moya tu, mato mawili. Na Mungu amejalia mato huona mbali sana, ile adasa zake, zile kuza, ile kuzahia yake, ile shabaka yake. Mato yana kuzahia, yana shabaka, yana kutukua picha, yana kukuza picha. Kile cha kuona ni kitu kichache cha mkula insanu laini, cheusi ndani ya weusi. Katika kitu chako cheusi kuna kitu cheusi ndani ya weusi, ndio kionacho kile. Zingine ni kupamba tu leito, kwa sababu hiyo Mungu akujalia waona. Na ukikosa mato hakuna mtu mnyonge kama wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwenye kukosa mato basi Mwenyezi Mungu humpa pepo. Ukiamua umekonya mato, Mungu kupa pepo. Tena wala usisikitike kukosa mato, sababu mabora wamekosa mato. Mabora sio wewe. Kuna kitabu kimetungwa hasa Ashraful Umyan, mabwana ya tongo zipofu wengi sana wamekosa. Mfano waambiwa mitume wamekosa, kama Nabii Shuaib alikosa mato, si ajabu. Masahaba ni wengi sana waliokosa mato. Al-Abbas bin Abdul Muttalib mwisho alikosa mato, Abdullah bin Abbas alikosa mato, Hassan bin Thabit alikosa mato, Anas bin Malik alikosa mato, wahalumajara wanazuoni wakubwa. Alimamu Tirmidhi amezaa ni kipofu na kani imamu, na wengine tena. Mwenyezi Mungu hapafahamu wakawaelewa sana. Alimamu Umar bin Abdurrahman al-Attas mwenye Ratib al-Attas alikuwa hana mato. Alimamu Abdullah bin Ali al-Haddadi alikuwa hana mato. Karibuni kina Kishki alikuwa hana mato. Wengi hata huko kwao kina Bimbazi hawana mato. Takriban kwanza mufti wa Saudia wengi huwa hawana mato. Wengi wengine hawana mato basara wala basira, lakini wengine hawana mato. Kwa sababu ukiona umekosa mato usisikitike, ukiona umeonewa. La, Mwenyezi Mungu kulipa akakupa nuru basira. Mato ni tunu kubwa sana kwa mwenye mato. Hata aonekana kuna kipofu alioa mwanamke, siku hiyo zikampanda kampija mke wake. Ule mwanamke akamwambia, bahati yako umenipija, hukuona uzuri wangu hangalinipiga. Ule mwanaume kama ni mzuri wenye mato angaliniatia mimi. Toka aliponatia mimi kwa wao hawakutaki bwana. Mato ni kitu bora sana, ndio alam najallahu ainaini. Na ito ni kitu kubwa. Kuna kile mboni ile kuonea ile insanu laini au mkulwa nuna laini, marhaban ya nuna aini, ile ndio yenye kuonea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona mwanamke mmoja akamwambia, ilhaqi zawjaki, kamuahi mumeo, katika macho yake kuna kitu cheusi. Ule mwanamke katoka mbio, mume mume. Mtume anambia katika macho kuna kitu cheusi, na Mtume atakumpumbaza tena. Akamwambia na cheupe pia ninacho. Sote katika macho tuna kitu cheusi na cheupe. Mtume alifanya dhihaka. Mtume alikipenda sana mizaha ya kupumbaza pumbaza.
Ule alikuwa mmoja amechoka, Rasulullah, nitukua katika ngamia wako. Mtume kama atakutukua katika kijana cha ngamia, ataniwezapi ya Rasulullah? Na kuna kijana cha ngamia kitoto. Kamba na mimi kwamba sikutukui ile kwa kijana cha ngamia. Ule kaenda zake, Mtume kama ndio upande wapi? Kama huyu wangu. Ah, umeniambia utantukua kijana cha ngamia. Kama huyu lompanda kijana cha nani? Huyu lompanda pia kijana cha ngamia asi. Kwa sababu ilikuwa dhihaka kama hizo unazo za kupumbaza pumbaza watu. Basi hakuna kitu kibora kama mato. Yatunge mato yako, usiangalie pasofaa. Na Mtume alimuhusia Sayyidina Ali kwamba la tutbi'i nadhrata nadhrata fa inna laka alula wa laysat laka alukhra. Ukiona usiangalie tena mara pili. Mara ya kwanza una chochote utasamehewa chochote. Ukirudi kuangalia, mbona sikuona kwa uzuri, madhambi tayari. Ile umeona umesamehewa, lakini sikuona kwa uzuri. Ukiangalia mara pili madhambi tayari. Na kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhari, balaa zote sababu yake ni kuona. Kuona. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa wa shamu mzima ni tete tu, toto. Na wewe tabu yako ni kuangalia. Ndio Sayyidina Umar akatwambia ruba nadhratin zaraat shahwa, pengine kuangalia hutia matamaniwa. Wa shahwati saatin awrathat huznan tawila, na pengine utafanya matamanio saa moja utahuzunika maisha yako, huyajaliwa kufanya. Macho yameona, umetamani, umekwenda kufanya, kumbe ndio yokuadhirika siku ile. Jamaa amekushika, amekuja bakora, ule ushekhe wako wote umepotea. Shekhe amepiga bakora ule, basi kwa sababu ukimbia. Shauqi Bek alikwambia nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famauidun faliqao. Bala yote nadhra, kwanza kuangalia, kwanza utaangalia, kisha fabtisamatun, kisha ni kutekateka naye, ndio utambalia sasa itisama smile ile kidogo, tekateka naye. Fasalamu, kisha je, hujambo bwana, mambo tayari. Fakalamu, utaanza kuzungumza naye. Famauidu, tutaonana lini? Faliqa, utakutana, yatakwenda hayo siopatikana. Lakini sababu ni kuangalia, na ndio sharia ikamfanya mwanamke asitoke wazi. Sababu mwanamke kama na Mtume swalla sallam, matamanio yake ni mara tisia kuliko mwanamume, na mwanamke hughurika. Walghawani yaghuruhunna thanau khadauha, Shoka tuambia katika kasida hiyo yake mwanzo, khadauha biqaulihim hasnau, walimdanganya kwamba mzuri sana. Mwanamke hata ukamsifu namna gani hayuko, umemwongezea. Mwanamume ukiongeza, bwana usiniambie hayo si yangu hayo, lakini mwanamke msifu kwa uzuri, wa mashallah, wewe ndio malikatul jamali, ndio misi ya uzuri, wewe ndio kadhaa, wewe katika ibada, wewe katika mawalio yaliyobakia ni wewe, katika upishi, siona chakula kizuri kama chako. Mwanamke mwenye hukubali, hana taabu. Kwa sababu hiyo khadauha, walimhadaa yule mwanamke maskini, wakamwambia biqauli hasna, mzuri kichuna hiki. Basi na yeye mwenyewe yule kaghurika. Walghawani, na wanawake wa majumbani, yaghuruhunna thanahu, waghuru kuwasifu. Ukianza kumsifu huanza tena kulainika. Na mwanamke ni ya upesi sana, ni atifi. Tabia yake mwanamke ni al-atifi, aljinsu latif, Waarabu mkua. Ndio wakawekwa hijabu. Siku si maana kwa wameonewa, ni maana wamehifadhiwa. Na aibu ya mwanamke ni mara moja, mwanamume aibu yake hustirika. Wale wanaharamu wote wana waume ndio waliotia mimba, si mwanamke peke yake. Kila mwanaharamu sababu ni mwanamume ndio aliotia mimba, lakini tukanikao ni nani? Ni mama. Ule mwanamume pengine wewe uliotia mimba utamtukana, ndoka mwanaharamu, mimi mimba nimepata kwako, kisha niambia ndoka mwanaharamu. Na nyumba mzima ipate aibu, mwanaharamu akina fulani, mwanaharamu akina fulani. Wewe mwanamume umeshakufanyia jambo lako, umemaliza, basi umekwisha raha yako. Yeye yule hutukanika maisha. Na mwanamke pengine kwa upotofu wake anyamaye sinene hukijana mni kuongeza. Ishtadda ghadabullahi ala imra'atin adkhalat fi qaumin waladan laysa minhum. Mwenyezi Mungu hakuna mtu amkasirikiao kama mwanamke ameingiza katika jamaa kijana si wao.
Yattaliu ala auratihim wa yushrikum fi amwalihim, aibu zote aziona. Huyu shangazi yake, kumbe si shangazi yake kama huyu ni ukhti yake, kumbe si ukhti. Basi ameingiza wa yushrikum fi amwalihim, katika mali akifarithi harithi si babake ule, lakini wewe mwanamke umemuingiza, na mwanamke mwenyewe hawezi kunena ya kwa mimi simo. Ndio ulama yakwambia siri ya kijana ayuwao ni mwanamke. Siri ya kijana ayuwao mwanamke. We baba umeambiwa tu huu mano tu, lakini mwanamke ayuo nimempata wapi huu kijana? Kwa sababu ndio mwanamke akiwekewa mikazo, hakuonewa, amependwa. Na balaa yote ni mato ya kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi, kapita mwanamke mzuri sana. Alipopita Mtume kaondoka, kaingia nyumbani, akaenda kisha karudi. Kambole mwanamke alipopita nalistaajabu uzuri wake. Nikaona sasa mimi kabla kustaajabu niende nyumbani kwangu naye mwanamke. Nikaenda mwenyewe nikamaliza starehe yangu, nimerudi. Na nyinyi pia mkiona kimbiliani nyumbani kwenu, msimkimbilie ule mwanamke mpita mzuri, umetaharake wewe nyumbani haraka. Abdallah bin Umar kwa una moto safari mwa Ramadhani ya mke. Ikiadhina magharibi alimwambia mwanamke, kwanza futari yangu ya kwanza na kutaka wewe. Akafuturu na yeye kwanza, kisha ndio akala tena akaendelea tena na futari yake. Kwa sababu hiyo mwanamke ni hatari sana. Yataka tuwatunge sana. Mwanamke ni shamba, mwanamume ndio mbeo. Sasa tutunge vitu kama hizi, ndio alam najallahu ainaini. Tukitaka kusoma elimu ya mato kabisa, mato huzungumza, mato huonyesha tabia. Wal ainu ta'lamu min ainai muhaddithiha in kana min hizbiha au min aadiha. Ito huyu uko pale ukizungumza naye, huyu ni upande wangu, huyu ni adui yangu. Utamwona mtu kuangalia, yandhuruna ilaika nadhara almaghshi alayhi min almaut, hukuangalia kama atakaokufa. Hiyo kuangalia utamuyo humatata. Na mato ukiona zurqa rangi ya bluu, basi mtu yule ni hatari sana. Mato mazuri ni mato meusi, meusi yale mazuri sana. Kisha hayambo mato ya asali, aluyun alasalia, huna mahaba sana, una nakite sana. Lakini mato rangi ya bluu au mato ya kukodoka yale, Allahu akbar, ashauri yako nitakalo kupata. Na mato ni hasara. Katika maradhi ya mato kuna na hasadi ndani ya mato. Alainu haqqun, mtu akikutizama kwa jito pale pale utangamia. Mtu anatuambia alainu haqqun tudkhilu aljamala alqidra warajula alqabra. Ito ni kweli, humtia ngamia chunguni. Pita ngamia amewanda, pope ameanguka, jamaa humtinda hulia. Ito hilo. Atapita mtu, oh mashallah, ule muda umeshikwa na maradhi, mgonjwa. Ito liko. Walau kana shay'un sabiqa alqadari sabaqathu alain. Leo kulikuwa kuna kitu hutangulia kuliko qadari, mato yangalitangulia. Katika hadithi sahihi inatuambia wa idha stughsiltum faghsilu, mkiambia osheni ziungo zenu, osheni. Dawa ya hasadi kubwa ni mbili. Kwanza mtu nena naye haraka, ukishakwenda naye hakuhusudu tena. Salamu alaykum, habari nzuri, salama, basi hawezi tena kuhusudu. Ukishakuwa naye ile switch zako umeshakuzizinya zote. La pili, akikupata basi huoshwa ule mwenye kuhusudu. Ule sahaba mkubwa alikwenda kwa mahala Amir bin Rabia, mwili wake alikuwa mzuri sana laini. Kapita ule sahaba mwingine akaambia, wallahi mwili kama ule hata mwanamali paziani hana. Ule alianguka pale pale, kapotwa na fahamu pale pale, ameanguka hapiji mahala. Kenda kafuatwa Mtume, ya Rasulullah, kuna kisa kadhaa. Nani mwamtuhumu? Tumtuhumu Uqba. Kamwiteni. Haya, osha ziungo zako. Osha uso, osha mikono, osha kitovu, osha magoti, osha maguu, kisha lemaye hunyunyiza ule mtu huinuka wa mzima. Hiyo dawa ya Mtume katika Sahihaini, katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, utakwenda kuiona mambo kama haya. Na ito liko sana.
Ndio utakaoilinde min aini lama, ito lenye kukumaliza. Ndio alam naj'al lahu ainaini. Mato kadhalika huyo tabia mtu, kila tabia kuna kitabu hasa cha kusoma qiraatul wajhi, kusoma uso. Mato sampuli hii mtu huyu na tabia kadhaa. Mato mwenye pua sampuli hii, hizi pua hujulikana mpaka ndani yako. Huyu nyumbani kwake hana nguvu sababu pua yake ni sampuli kadhaa. Huyu nyumbani kwake hachoki sababu pua yake ni sampuli kadhaa. Ile pua, mdomo pia una maana. Wasi alfami ndio weteka nao, lakini kwa mdomo wa tini hulewa zaidi kuliko yu ule mtu wa mbalidi, hawi na akili sawa sawa. Mashikio yana elimu yake. Kishogo, wewe umeumbwa watu kusoma. Anta qirabu kitabu yuqra, wewe ni kitabu husoma. Kaangalia macho yako utakujua, utamtambua huyu mtu ni nani huyu. Basi kwa sababu hiyo ndio kwamba alam naj'al lahu ainaini walisanan, na ulimi, wa shafataini, na miomo miwili. Ulimi na miomo, sio midomo. Mimi ni Mswahili, midomo ni hayawa, ni kuku ndio mwenye mdomo na mwenye kudoma wale. Binadamu na miomo, miomo miwili, si midomo miwili. Ikiwa ni Mswahili usinene midomo kwa binadamu, sema miomo, shafatain. Kwa sababu hiyo ulimi ndio balaa zote. Kila balaa yatokana kwa ulimi. Ihfadh lisanak, utunge ulimi wako. Akbaru khata ibn Adam min lisanihi, makosa makubwa ya binadamu yatokana na ulimi. Na Mtume kana jamalul mar'i lisanuhu, uzuri wako pia ni ulimi. Ukina maneno mazuri hupata faida, ukitupia tu maneno utaangamia. Ulimi, ihfadh lisanaka ayuha linsanu, e binadamu, hifadhi ulimi wako. La yaldaghannaka innahu thubanu, ulimi sikudunge, ni nyoka. Kam fil makabiri min qatili lisani, katika makaburi wengi wamekufa kwa sababu ya ndimi zao. Kana tahabu liqaahu shujaanu, mashujaa walikimwogopa kupambana naye. Ulimi. Sayyidina Abubakar Siddiq alimwona mtu mmoja, wewe nani? Kama mimi kadhaa. Kisha umezalikana nani? Umezalikana kadhaa. Umezalikana nani? Kamuuliza Sayyidina Abubakar, kaambia nasikitika sana, kumbe ni katika duni katika kabila hiyo ya Bani Kinana, kiazi wako ni hao. Ule kamba hana, wewe nani? Kamba mimi ni Mkureshi. Mkureshi gani? Bani Taimi. Bani Taimi gani? Akaambia bakhti yako na wewe katika duni Makureshi. Kama nganiambia ni Mkureshi Hashim, Hashim alizalikana na hivi. Sayyidina Abubakar kashukia kweli kweli, akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama imepambana kisa kaza. Mtume kamba innal balaa muwakkalun bil mantiqi, balaa zimewekwa kwenye kunena. Yuzi tu Mombasa hapa kunena sana ndio kwa balaa. Kuna mtu makili yake imeharibika, aliingia kwenye matatu kahunena, akipambana kuku na jogoo huzaa kijiso, kipambana ndume na nini huzaa ng'ombe, kipambana mwenyewe huzungumzia tu ndani ya gari, hanamwambii mtu, kipata kadhaa. Ule conductor ni fidhuli, kaenda kwamba je, akipambana jambazi na malaya huzaa nani? Kama huzaa conductor. Akipambana jambazi na malaya huzaa conductor. Sasa mwenyewe imetaka. Basi utaka ulimi utunge, utajibishwa neno maisha yako uyute. Ukinena maneno mazuri, alkalimatu tayyiba sadaqa. Na ulimi wamekwambia umewekwa milango miwili na meno, miomo, meno uko ndani nini uhifadhi. Sayyidina Abubakar kitia kijiwe katika ulimi hasa ile akinena fikirie kana hadha alladhi awradani almawarid, mambo yote kutoka na ulimi. Mi hata kuwa Muislamu hata kuwa sidiki, sababu yake ni ulimi. Usiropokwe na Warabu kwambia kutea kwa guu kuweza kupona, lakini kutea kwa ulimi jeraha yake haiondoki. Jirahatu sinani lahaltiamu, kudungwa waweza kupona. Wala yaltamu ma jaraha lisanu, jeraha ya ulimi haishikiwani kabisa. Mtu hasahau. Tumesoma kisa cha Miraji, wa marra bijuhrin, kapita katika kishimo tundu, yakhruju minhu thawrun adhimu, Hutoka gombe kubwa. Thumma yuridu an yarjia fala yastatiu, kisha yule ng'ombe ataka kurudi hawezi tena. Akamuuliza Jibrili, mfano gani? Kama ni mtu hutoa kilma, kilma kile kikaenea, sasa atakirejeza wapi? Hakirudi tena kile kilma. Ruba kalimatin taqulu lisahibiha dani, pengine kilma kwamba ni hata kisikutoke kilma hiki utatia balaa ya mwili mzima. Wa innal harba awaluha alkalamu, zita zote hizo zipiganazo, zita za ulimwengu wa kwanza, za ulimwengu wa pili, za wapi zipiganazo hizo, zipiganazo Suria, sababu yake ni ulimi. Sababu ni ulimi, kila balaa ni ulimi. Ruba kalimatin tadau diyara balaqia, pengine ulimi hata majumba mafukara, uko na majumba yamefukarika kwa sababu ya ulimi. Kwa sababu hiyo sisi wenye ulimi tuutunge. Waswali kwamba ulimi hauna mfupa, wataka udhibiti sana. Ulimi wako fanya mambo ya kheri, ulimi wako mtajie Mwenyezi Mungu, usiropokwe na pengine utajibishwa jambo maisha yako. Amenijibisha jambo le, sina namna ya kuitetea kwa sababu ya ulimi. Ndio walisana washafataini, miomo ndio kuhifadhi ulimi na ndio itoa sauti. Na wewe binadamu Mwenyezi Mungu amekujalia sauti yako hutoka kwa harufu, sauti yako hutoka kwa harufu yakaeleweka maneno. Ng'ombe hutoa sauti, mbuzi hutoa sauti, lakini hayana harufu, hatuelewi. Na mwenye harufu haelewi nenalo kasuku. Kasuku inenea tu, umwambialo hunena. Kasuku ukimfundisha kitu atakinena kile kile. Hata kuna bwana mmoja mjanja sana alikuwa kumuuza kasuku sokoni, kama mimi namuuza kasuku, kasuku huyu tuhsinu alarabiyata, ayuwa kuzungumza lugha ya Kiarabu, alfusha tena fasaha. Kasuku ayuwa kuzungumza Kiarabu fasaha. Bas ule bwana akaenda akamwambia, hal tuhsinina alarabiyata ya baba kaka? La shaka fi. Kweli ile analojibisha jibisha kiilmu. Kamnunua ule bwana, kenda nyumbani, hal tuhibu albisbasa? La shaka fi. Kula mulzalo? La shaka fi. Kumbe ayuwa la shaka fihi tu peke yake. Alfunsha la shaka fihi tu. Hapa hufanana na kisa cha bwana mmoja, kijana chake alikuwa shekhe mkubwa sana, baba ni jahili daraja mwisho, na kijana amekwenda mahala amesikia amefana sana, watu mheshimu shekhe shekhe shekhe. Ule baba kama kijana changu heshimiwa namna ile, je mimi mwenyewe? Kumbe jahili murakab. Akenda basi, badala ya kwenda kuchukua zitabu zikubwa zikubwa zile, kachukua sanduku mawili ya zitabu, aenda kumtembelea mwana. Mwana alipoingia akaanza kusungonyeka, la haula wala quwwata. Baba amekuwa na zitabu za nini? Atafanya nini? Akamwambia, baba, kwa hisani yako jana zangu amesoma hapa, wasikuuliza swala ukajibisha utaniangusha mimi. Wakuulizalo mwambie fihi khilafu, wakuulizalo mwambie fihi khilafu. Basi kaenda kijana mmoja akamwambia, babake shekhe, takuuliza Mungu ni wangapi? Kaambia fihi khilafu. Mungu ni wangapi? Fihi khilafu. Kaambia kamuulizeni kijana changu kwa masala yake. Apouliza kijana kamba naam, Waislamu na Mungu ni moya, Wakristo na Mungu ni watatu, Baniano na Mungu ni wengi, nani? Hukumuuliza Mungu katika dini gani? Kweli. Mwingine kamuuliza mtume wa haki ni nani? Kaambia fihi khilafu. Kwa nini? Kaambia Uislamu ni Muhammad, Wakristo kwamba ni Nabii Isa, wale kila mtu kama mtume wake ni wa haki. Ule mwakambia furudhul wudhui ngapi? Kamba fihi khilafu. Kule walizwala fihi khilafu. Kijana mwili babake usiku saa 7, kama baba, tumaliza swala mpaka kwa Mungu mpaka kwa mtume, si swala za mbele nane, naomba usafiri sasa yao au utaniaibisha. Kafungia safari babake usiku saa 7, akatoka asubuhi, amekuja babake shekhe uko wapi? Amepata dharura, ameondoka. Fi khilaf, basi fi khilaf. Kwa sababu hiyo ulimi, tahadhari na ulimi wako, na hukumaliza, waweza kumaliza ulimi wewe, na ulimi wako utumie kwenye kheri, toa khutba, somesha madarasa. Wahadainahu najdain, tamaliza kipande hiki, tukamwongoza binadamu annajdaini, zilima ziwili zikula zilima Najd. Najdi ni kullu makani murtafia, kila mahala pale wangatika kula Najdi. Na ile Najdi ile mkuliwa kule, manake Kule Hijazi ntini kule ni yu. Na Najdi ziko nyingi, lakini aliyokusudia Mtume ni ile Najdi hasa. Kuna Najdi Hijazi, kuna Najdi ya Iraqi, lakini kuna na Najdi ya wenyewe hasa iko mashariki ya Madina sawa sawa. Ndio Mtume aliyoshambulia na hata kuiombea dua, kwa sababu mwenyewe Mtume aziua. Lakini Najdi ni kula murtafi, wahadainahu najdaini, ndia mbili. Ndia ya haki ni ngumu sana. Mtume sala sala akamwambia haki ni kutukua mzigo ukapanda nao mlima, kama kutukua mzigo ukapanda nao mlima. Batili ni kutukua kitu kepesi ukaenda ndia iliyonyoka. Maana batili ni sali sana, hakuna kitu kipesi kama batili. Hufatil jannatu bil makarih wa hufatil nar bishahawat. Ukitaka kuingia peponi isumbue, sumbuka, uondoke, ufanye mambo, utaingia peponi. Wataka kuingia motoni, fuata shahawa yako. Sitaki kuswali, nimechoka, nitakulala. Basi kwa sababu hiyo najdeni, kuna ndia ya kheri na ndia ya shari. Wewe taua ndia ya kheri, na ndia ya kheri amekueleza mfano wake katika hizo aya za mbele. Kwa sababu hiyo yataka sisi tufanye bidii sana, tufuate ndia ya kheri, na kheri iko ndia yake iko wazi. Tusibabaishwe na ulimwengu, tusibabaishwe na kutukiwa. Basi hizi aya tatu tukitaka kueleza kwa urefu, lakini pia nataka mtoto wetu Abdallah Shabii naye azungumze. Khatabu amezungumza mwanzo, na yeye azungumze kiasi, tumalize darasa yetu. Na kama kuna wenyewe walimu wana darasa yao, tumefurahika sana si kuhudhuria hapa ala si, lakini si kaida, ni dharura, ni emergency. Ikitokea kaida tutatokea, tukitokea kaida tutakuwa pale pale baada ya iftari, kwa sababu ya afya na kwa sababu ya kuitunga, ndio tumehudhuria hapa mapema ili tushirikiane katika Masjidi Taqwa, la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi. Haya, Abdallah endelea kidogo, kisha baada yake tampa mwenyewe Ali Karisa, fayukarisu kaifa sha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Hakika ilikuwa tuanze mzee amalize, ndio ingekuwa ile darasa ni nzuri zaidi na ni tamu zaidi, kwa sababu tulisikia yote alhamdulillah. Tunataka iendelee kwa sababu ni aya zilizokuwa tukufu na ni aya ambazo kwamba zina muhimu sana zielezwe. Mimi kitu nitakachokuhusia na kukumbushana ni kuzingatia katika hii aya ya Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa Mwenyezi Mungu azungumza na waumini, enyi mlioamini, mumefaradhiwa nyinyi kufunga kama namna ilivyokuwa ni lazima kwa watu waliokuwa kabla yenu. Kwa saumu si jambo geni, mitume iliyotangulia nyuma na wafuasi wao walikuwa pia wakifunga. Ni tofauti namna walikuwa wakifunga, wakifunga siku gani, wakifunga vipi, lakini kufunga kulikuwako kutoka zamani. Lengo kubwa lilokuweko katika kufunga, la'allakum tattaqun. Hili neno la kumwogopa Mungu, ibada zote Mwenyezi Mungu ameziweka kumefungamanisha na takwa. Kwa hivyo kule kufunga kwatakana takwa, na kufunga kwaleta takwa, na kufunga kwaleta tabia nzuri. Na hizi ibada zote tunazozifanya sisi kwatakikana takwa na kwatakikana husnul khuluq. Na ndicho jambo ambalo alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwallahi wa husnul khuluq. Vitu ambavyo kwamba vinawatia watu wengi peponi mambo mawili, ni kumwogopa Mungu na tabia nzuri. Na katika kufunga kwapatikana kumwogopa Mungu, na kuogopa Mungu ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo. Kwa hivyo kule kufunga kwapatikana kumwogopa Mungu, kwapatikana na tabia nzuri. Na hili jambo halikufunga katika kufunga peke yake, hata katika swala utaona Mwenyezi Mungu anatuambia wa aqimu salata wattaquhu Simamisheni swala na mumuogope Mungu, swala na uchaji Mungu. Na ndio utaona katika swala Mwenyezi Mungu atuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa kuwa swala yakataza anil fahshai wal munkar, kutokana na mambo machafu mabaya na mambo ya munkar, yakatazwa na swala. Kule kuswali ni ibada, kule kuswali ni uchaji Mungu, kule kuswali ya watawewe ya kufanya wewe uwe na tabia nzuri ya kuacha mambo mabaya mabaya. Na tutaona ndio lengo ya kufunga ni hiyo hiyo. Idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq, ikiwa siku mmoja wenu amefunga asiseme maneno mabaya mabaya, maneno machafu, asimuasi Mwenyezi Mungu. Na mtu akimtukana, fa insabahu ahadun au shatamahu falyakul inni saim, yoyote anayemtukana amwambie mimi nimefunga. Kwa hivyo saumu yafundisha takwa Allahi, yafundisha tabia nzuri. Swala yafundisha takwa Allahi, yafundisha tabia nzuri. Ndiyo lengo za ibada. Ikiwa ni hija ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atuambia alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Hija ni miezi maalumu, ina miezi yake ya kwenda kuhiji: Shawali, Dhulqaada, Dhulhijja. Miezi mitatu hii ndio miezi ya kwenda hija. Na ule ambao kwamba alofaradhiwa, alojaliwa Mwenyezi Mungu faradhi ya hija ikampata, basi akaenda kuhiji, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, asiseme maneno machafu machafu, maneno mabaya mabaya, asimuasi Mwenyezi Mungu, asifanye utesi katika hija. Kwa hiyo utafundisha tabia nzuri ndani ya kuhiji, na ndio lengo la ibada. Ibada lengo lake ni kuwa wewe uwe na tabia nzuri na uwe wewe ni mchaji Mwenyezi Mungu, kwa sababu na Mungu atakalo kwetu sisi si kwa Mungu ana haja sisi tukae na ndaa kutoka asubuhi mpaka magharibi, au Mungu ana haja sisi tuamke usiku twende tukaswali alfajiri na tuamke kiamu leili, au usafiri ule safari nzito na dharubu ya kuhiji. Sio Mungu atakalo. Mungu kitu anachokitaka ni uchaji Mungu, ndio kitu Mungu anachokitaka. Ndio kaambiwa matafalu min khairin ya'lamuhu Allah, lolote la khairi unalolifanya Mungu alijua. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandalieni zawadi. Zawadi zikubwa za kujiandalia ni uchaji Mungu. Wattaquni ya ulil albab, niogopeni ikiwa nyinyi mna akili. Watu wenye akili wenye kumwogopa Mungu, utaona ibada zote, ibada za kwenda kutinda kule haji, ikiwa ni fidia, ikiwa ni adhahi, ikiwa kujikomboa, ikiwa ni udhiya, zote zile Mwenyezi Mungu akwambia lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mungu hana haja ya zile nyama zilizotindwa kule Maka. Mungu hana haja zile damu zinazomwagika. Kwa hivyo Mungu hana haja kule unapotoa, unapotinda, unaposwali, hana haja hilo. Haja Mwenyezi Mungu, Mungu atakalo takwa minkum. Nimekuamrisha hili jambo langu umesikiza. Nimekukataza hili jambo langu umenisikiza. Kule kwa ni mtiifu wewe umesikia, umetii ile amri ya Mwenyezi Mungu, lile ndo Mungu alitakalo katika ibada zetu. Na hilo lapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hilo lapatikana katika ibada za Mwenyezi Mungu, tukiswali, tukifunga, tukihiji, tukitoa, tukitinda, ibada zote na kila kitu chatakana uchaji Mungu. Jambo lolote ukalifanya wewe latakikana uchaji Mungu. Ndio utaona hata wakati watu kuoa waambie wattaqullaha fi nisai, ogopeni Mungu juu ya wake zenu. Kuoa ataka uchaji Mungu, kuata pia kwataka uchaji Mungu. Walilmutallaqati mata'un bilma'rufi haqqan 'alal muttaqin, wale wenye kuatwa wataka wapewe kitu cha kuwapumbaza hata kama kitu kidogo kwa wema, lakini jambo kama hili linalolifanya wale muttaqin ni wale wenye kumwogopa Mungu. Ukiuziana biashara, ukiuza na ukinunua, kwataka uchaji Mungu pia, umuogope Mungu katika kule kuuziana kwako. Na ikiwa umeandikwa kazi mahali, ni mfanyaji biashara au umeandikwa na mtu ile kazi ya watu afanya, yataka pia uwe mchaji Mungu. Falyuaddi alladhi utumina amanata waliyattaqillaha rabba. Ule aliopewa uaminifu, aliopewa wadhifa, akapewa kazi, akapewa amana ya mtu, aitekeleze ile kazi ya mtu na umuogope Mungu katika ile kazi pia, ataka umuogope Mungu. Kwa hivyo kila unalolifanya wewe Muislamu yataka uchaji Mungu. Usione pengine uchaji Mungu ni katika kufunga peke yake, akufunga ni mojawapo.
Swala, saumu, ibada, muamalati baina yako wewe, mambo unafanya baina yako wewe na wenzako, pia ataka uchaji Mungu. Kukaa wewe na mke wako kwa ataka uchaji Mungu. Kukaa wewe na jirani yako kwa ataka uchaji Mungu. Kukaa wewe na tajiri yako kwa ataka uchaji Mungu. Kukaa wewe na biashara zako kwa ataka uchaji Mungu. Kukaa wewe na watoto wako pia kwa ataka uchaji Mungu. Ittaqullaha, Mtume kwamba ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, muogopeni Mungu na ufanye uadilifu juu ya watoto wenu. Kila kitu, kaa na watoto vizuri, lakini muogope Mungu juu ya wale watoto. Na ule hakimu atakawe pia mchaji Mungu, kwa sababu ikiwa ni mchaji Mungu ndio ule hakimu, ikiwa ni kadhi, ikiwa ni jaji, ikiwa ni nani, atahukumu ile hukumu kisawa sawa, wala hatokubali hongo lolote, kwa sababu ya uchaji Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo kubwa za hizi ibada ni kwa sisi tuwe ni wachaji Mungu. Na Ramadhani alhamdulillah twaona sisi kuanza asubuhi mpaka saa hizi umewata kula, umewata kunwa, umewata kusema urongo, umewata kusengenya, umewata kutukanana na mtu, umewata kuteta, umewata kupigana, umekuwa mkarimu, umekuwa mtoaji, umekuwa wasaidia watu. Kwa sababu gani? Ya Ramadhani. Hii ni mafundisho. Ramadhani ikitoka tuendelee hivi hivi, na ndio lengo la saumu. Na Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atukubalie ibada zetu, na hizi hatutokubaliwa isipokuwa sisi tukiwa ni wachaji Mungu. Innama yatakabalu Allahu minal muttaqin. Mungu atujalie ni wachaji Mungu ili atukubalie amali zetu zote hizi tunazozifanya. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi tunashukuru shukrani kubwa sana kwa kwamba leo katika masiku yetu, siku ya leo hii ni siku ina sharafu kubwa sana kwa kupata wageni wetu kama hawa tuliyapata kwa huu muda kidogo tu, dakika hizi kidogo tu, haya tuliyapata ni faida nyingi sana ambazo kwamba mtu ukiwa umezirekodi zote basi wewe mina najihin, na ukirekodi nusu basi tutakupa pia daraja kiasi fulani, lakini ukiwa hukupata chochote na umehudhuria basi takbira nne za janaza tukupeleke tena. Hapa katika miongoni mwa nafasi nzuri kama hii tumebakia labda na robo saa peke yake kumaliza darsa yetu. Na mimi najua kuna watu msije mkanilaumu baadaye mkasema ustadhi bwana maneno matamu kama yale, lakini hukutupa nafasi hata ngaa kidogo ngaa kuweza kuuliza ngaa masala mawili matatu, umeata amekwenda hivi hivi. Hii nafasi nzuri, kama kuna kitu kati ya labda hauliyasikia, kuna kitu labda pengine hujakifahamu vizuri, watakuuliza au watakakufafanulia. Hizi dakika kidogo zilizobakia hizi tutawaomba tatu masuala matatu mazuri ili nafasi isiharibike na wakati pia hautoshi. Mwenye swala lake inshallah aulize, kisha inshallah tutapata ufafanuzi kamili inshallah. Naam ustadh.
Mume alipotea, alioa mkewe na akapotea mpaka tukamdhania kuwa amekufa.
Naam.
Mke akaolewa akazaa, mume akatokea, yakatushangaza.
Naam. Naam. Naam.
Swala aliouliza hapa ni sala ya mafkudi, mtu aliyokosekana. Mtu amekosekana muda mrefu sana, watu wakafikiria amekufa. Baada ya mwanamke kuolewa na kuzaa, muda ule mume amedhihiri kwa hakufa, hukumu yake namna gani? Hukumu sampuli mbili. Ikiwa amepotea muda mrefu sana mpaka kumefanya faski kwa kadhi, ule mume wa kwanza kwa bahati yake mbaya. Ikiwa ameatishwa tu kwa sababu hajulikani yuko wapi, akitokea mume wa kwanza, ule mume wa kwanza una haki, na ule aliomuona yeye wale jana ni wana halali, na wale mume wa kwanza ni wana halali. Huyu mume wa pili atamuata aketi eda, akimaliza ule mume wa kwanza amrejee, na kwa kumerithiwa atarejezewa ule ulioonekana.
Na kama kuna kudaiwa atadaiwa, maanake mwanamume ni lazima mpe chakula mke wake. Kipotea miaka 10 ataambia haya, tutakurejezea mke wako na chakula cha miaka 10 ukilipe. Mpaka mwanamke mwenyewe nimesamehe mimi chakula, madamu nimepata mume wangu wa zamani, chakula mmesamehe. Hapo ndio kuna sampuli namna hiyo, na haya masala marefu ya kula mlango mafkudi katika sharia. Ule mume alio kwa kukutwa ule atarejezewa pesa zake na amwate, atarejezewa mahari yake aliyotoa. Sasa ule mume wa zamani atasaidia mahari. Mahari ni mwanamke, watu nisaa sadukatihinna, mahari ni yake mwana. Pale kikotea wewe baba imekuheshimu tu, mahari ni ya mwenyewe binti yule. Akiolewa pale pale utaanza baba, mahari yangu nirejezee mwenyewe, utampa. Mahari ni mke. Baba na mama wameyashika kwa sababu ya heshima. Mwanaharamu aozao ni kadhi, kadhi alokubaliwa. Kama kadhi hakuna, hangalio mwanachuoni ikafanywa tahkimi. Tahkimi ni kwenda ule mwanamke kampata mwalimu alikoko pale, nimekuhakimisha unioze fulani, au nimekuhakimisha na nimekupa idhini unioze umtakao. Sasa ule huwa kama wali wake, kama hakuna kadhi ataoza na atapewa mahari na atakuwa amefanya kitu kizuri sana kukubali kuolewa. Waswahili kwamba mwana haramu hapatikani mara mbili, mara ya kwanza njaala, mara ya pili nkasidi. Ukizama mwana haramu mara mbili, ya kwanza njaala, ya pili nkasidi. Atakuoza ni kadhi au muhakam ndio atakuoza mwana haramu, na itasihi nikaa. Lakini baba hata kajulikana babake ni nani, hawezi kuoza, si mwane. Mathala umeketi na mwanamke hukumuoa mpaka aliposhika mimba ndio umeenda kumuoa, ule kijana si wako, we ni babake kwa sababu umemuoa mamake, si babake kwa umemzaa ule kijana, kwa sababu huwezi kuoza wewe. Kwa heshima kadhi aweza kuwakilisha wewe, muoze wewe, lakini kadhi kitokuwakilisha hufai kumuoza. Kwa sababu hiyo ndio jawabu hapa. Hapa inshallah taala tutakoma, na tumefurahi darasa mzuri na utulivu. Kitu tutakachokunena kwanza kwa saraha ni mtoto wetu Ahmad Ali Shaushi, siyamsikia kusomesha darasa, na yeye amesoma kama aliosoma Ali Karisa, bali amesoma na amesomesha, na waliosomesha wamekuwa mahadari, wengine kina Shami Uthman wale wamesoma kwake, na wengine kwa sababu asiweke kipembeni saa zote, atokote saa nyingine. Ali Karisa endelee na yeye siku nyingine ngaya usomesha mnani siyamsikia. Sasa sikuna kwa hatukupingana na ibara yake, siyamsikia kusomesha. Sasa taka nimsikie tu, lakini kusomesha ndio furaha zaidi. Basi hapa pia tuwashukuru ndugu zetu Bwana Abdul Qadir Korawa, yeye ni mgonjwa sana, lakini kana mnarani siwezi kuata. Alikuwa tuwe pamoja, lakini kwa sababu tuwa darasa ndio tukamkimbia, lakini yeye alikuwa tuwe pamoja hasa, na yeye afanya bidii kuya kumunga almarhuma Ali Shaushi na mwana Haji Ibrahim Ahmad, naye pia babake Haji Ibrahim alikuwa hatuati kabisa, mpaka tumezoea sisi, kaida yake ni yeye, na yeye amefanya bidii, tumekuwa kushirikiana na wale tushirikiana nao katika darasa, na ndio uzuri watu wakizoeana washirikiane. Na alhamdulillah vijana zetu kina Saidi na Ahmadi na nyumbani kwao mpaka leo wameshika mwendo wa babao. Babao alikuwa mtu mzuri sana, hata kuna baadhi ya watu wakamnasihi wazi, wakaambia punguza kualika wageni utakuwa masikini. Wageni hawakufanyi maskini bwana. Umaskini ni maradhi. Umaskini na utajiri kama maji ya bahari, ya kiahu ya tu, hata ukazuia namna gani, na yakifuma hufuma tu, huna namna ya kuzuia. Pesa zikitaka kuya tunahungia tu, na pesa zitakutoka huna namna ya kuzuia. Mwenyezi Mungu zikufae pesa zako hapa duniani ili akhira ipate kufaa. Hapa inshallah taala tutakoma, tuomba dua, tuombe dua zaidi mtoto wetu Abdallah Sharif Hussein Abdurrahman amefanya operation kubwa. Baada ya operation kichwa chake kupasuka, amerudi amefanyiwa tena, akaanguka nyumbani.
Tena operation ya kitwa. Kitwa ndio wewe mzima. Mwenyezi Mungu ampe afya. Amesha kufanya operation na imefaulu na ameanza kunena sasa alhamdulillah. Lakini Mungu ampe afya, afya ya mwili na afya ya pesa. Maana siku hizi operation nuliza mimi natoka huko huko mimi. Afya ya pesa ni kubwa zaidi kuliko afya ya mwili. Hutozwa tu, hutozwa tu, hutozwa. Mimi nimedungwa sindano 18,600 sindano. Kambe kanunue dawa 34,000. Sitoya dawa ni shilingi 5, sio bwana, shilingi 5, shilingi 6, basi namna hiyo 34,000, 18,000, sio tena ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka hukusahilia. Mimi nimesahiliwa, alhamdulillah, afya yangu endelee uzuri. Siapona, lakini afya yangu mzuri sana. Naendelea kwa na sina shida yoyote katika kimaisha wala sina taabu yoyote. Na yeye pia kijana chetu Mungu naye mfanye kama sisi. Mwenyezi Mungu awarahamu wale wazee tulikuwa nao hapa wote. Hatuwezi kuwataka kwa maina, tuambie mbona fulani hatukumtaya, lakini tuko kunaze. Mungu atubarikie na sisi katika Ramadhani yetu. Tusomeni wal asri ila qul falaq kwa nia hizo inshallah taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma ashfi mardana wa afi mubtalana warham mautana wa ahyana wa tammim ni'amaka alaina wa barik lana fi shahrina hadha waj'alna min al-muflihin al-munjihin al-aminin المطمئنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hapa kuna ile dua la ilaha illallah azim halim. Mtume mwenyewe kwa hadithi sahihaini ametuambia dua al-karbi, kuondosha makero. Na ulama wetu wapenda baada ya darasa isome, sababu kuna makero mengi. Ramadhani uchache wa makero. Kuna Sheikh Ramadhani huyu tulionaye. Sheikh Ramadhani hana tabu sana, hana taklifu, lakini hutupeka mbio. Tukimaliza Sheikh Ramadhani tuna Bwana Idi. Bwana Idi ndio taabu huyo. Bwana Idi hana matezo, taka kuangalia sasa. Basi Mungu atujalie Sheikh Ramadhani tumpe heshima yake, na Bwana Idi tumfurahishe. Na hizo karatasi zilizotolewa mtu asitukue nyingi ili zipate kusikia mahala pengi. Ile kwa atakupeka msikitini, watakupeka mwili, katika sharia kitu chochote hufai kutukua kingi mpaka kwa dharura. Hata tende Mtume na hasana yuqrina baina tamratain, kutukua tende mbili hufai ila biidhni ashabi, mpaka ombe ruhusa. Jamani, mimi nitatukua mbili au watu wote hutukua mbili au wote hutukua 10 au ziko nyingi. Hizi karatasi maana yake zienee. Hii ni athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ziko mpaka sasa. Hii ya kwanza hii. Na hii ya pili ni ya kalenda. Ikiwa utakupeka mahala muhimu waweza kutukua ya pili. Ikiwa utakutukua wewe, kuna wengine hupenda wapate wao tu, basi usipende tabia kama hiyo, si mzuri. La ilaha illa Allah
العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.